Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatukuwekwa tu kuishi Tanzania kwa bahati mbaya, tumewekwa kwa kusudi. Ndio maana tunaitwa Watanzania, na Wakenya wanaitwa Wakenya, na Waganda wanaitwa Waganda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe kama ni Mtanzania lazima uombee nchi yako. Kwenye Biblia inasema kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, maandiko yanasema nami nitasikia sauti yao kutoka juu mbinguni, anasema nitashuka na kuwaponya na pia nitaiponya nchi yao. Nitaiponya nchi yao. Kuna taifa moja ukiwa rohoni utajua linaitwa Kenya. Hilo taifa la Kenya linatamani Tanzania tuingie kwenye migogoro ili wao wazidi kuwa super power. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kanda hii tuliyopo. Haleluya. Ndio maana unaona wametuacha mbali sana. Alafu ndio watu wanaochochea migogoro ya Tanzania kuliko Watanzania. Wewe fuatilia utakuja kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia shilingi 1000 ya Kenya na shilingi 10,000 ya Tanzania kama vinalingana. Haleluya.
Amen.
Lazima ujue. Lazima upambanie nchi yako. Usipoipambania nchi yako ikaingia kwenye migogoro, utajikuta hata shilingi 1000 haiwezi kununua kiberiti. Wakati wa rais mmoja anaitwa Mugabe huko Zimbabwe, kwenda kununua mkate unaenda na begi la hela. Kwenda kununua mkate mmoja. Yaani inabidi uchukue hela uzikusanye kwenye benki na uende kununua mkate mmoja. Sasa ndio wanataka kutupeleka huko. Sasa usikubali kuingia kwenye matatizo wakati una uwezo wa kuyakimbia nini? Matatizo. Ndio maana tunaombea nchi yetu. Kwa naangalia leo ndo nimeangalia kwenye YouTube, maana sio nasema si kuna maandamano si tarehe 9, nilikuwa sijui maana nakaaga madhabahuni mimi. Sasa nikasema tutaomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima upambanie nchi yako, iombee nchi yako. Na wakati wa kuombea taifa tuishi kwenye ushabiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ombea nchi yako. Inakuhusu wewe. Haimuhusu Mkenya, haimuhusu Mganda, haimuhusu Marekani, haimuhusu Mkanada. Nchi ya Tanzania inakuhusu wewe. Sema inanihusu mimi. Maana ni ya kwangu. Haleluya.
Amen.
Hicho kitu cha muhimu sana. Hicho nakwambia bila kupepesa macho, maana najua madhara ya taifa kuwa na migogoro, najua sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Ee Mungu wetu, tuko mbele zako. Ee Mungu wetu, tuko mbele zako. Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako. Adonai, Baba yetu, tuko mbele zako. Baba, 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 tuko mbele zako. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Mwambie Bwana ninakushukuru jioni ya leo. Fungua sauti yako. Mwambie Baba niko mbele zako jioni ya leo. Mwambie niko mbele zako mchana wa leo Bwana. Mwambie Bwana ninakukaribia Ebeneza. Mwambie Bwana ninakukaribia Adonai. Mwambie Bwana ninakusogelea tena jioni ya leo tarehe 2 ya mwezi wa 12. Mwambie Bwana ninakukaribia. Mwambie Bwana ninakusogelea. Mwambie Ebeneza, ninakukaribia Bwana, mwambie ninakukaribia Ebeneza, mwambie niko mbele zako mfalme wa ajabu, mwambie niko mbele zako mfalme wa amani, mwambie niko mbele zako Mungu mwenye neema, mwambie niko mbele zako Mungu mwenye nguvu, mwambie niko mbele zako Mungu mwenye baraka, mwambie niko mbele zako Mungu mwenye neema, mwambie ninakukaribia Bwana, mwambie ninakukaribia Bwana, mwambie ninakukaribia Ebeneza, mwambie ninakukaribia Adonai, mwambie ninakuita Bwana wa majeshi, mwambie niko mbele zako mfalme, mwambie niko mbele zako Bwana, mwambie niko mbele zako mfalme wa amani, mwambie niko mbele zako Bwana, ninaliitia jina lako Bwana, ninakukaribia Ebeneza, ninakukaribia Adonai, ninakusogelea Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mwambie ninakuita Bwana, ninaliitia jina lako, nalikaribia jina lako, ninaliita jina lako Bwana, ninakukaribia Bwana wa majeshi, ninakuita mfalme wa amani, Mungu uliyejaa neema, uliyejaa kibali ni wewe. Mwambie niko mbele zako Bwana, usiniache Bwana, usininyamaze Bwana, usiniache Bwana, usinipite Bwana, usinipite Ebeneza. Mwambie Bwana ninakuita, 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 mwambie Bwana ninakuita leo, mwambie nakukaribia Bwana. Paza sauti yako, mwambie Bwana niko mbele zako, ninaomba unitazame, niko mbele zako, naomba unitazame, niko mbele zako, naomba unitazame Bwana, ninakuita Bwana, ninautazama Bwana uso wako, natazama mbingu zako, natazama nchi yako Bwana. Mwambie Bwana ninakuita, mwambie Bwana ninakuita, mwambie Bwana ninakuita leo, mwambie Bwana ninakuita leo, mwambie Bwana ninakuita leo, mwambie Bwana ninakuita leo, mwambie ninakukaribia Bwana. Tamka, mwambie Bwana niko mbele zako Bwana, wewe ni Eligebo, wewe ni Adonai, wewe ni Elishadai, wewe ni Adonai Bwana, ninakuita mfalme wa amani, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye muweza. Mwambie ninakuita Bwana. Tamka kila mmoja, tamka kila mmoja, tamka kila mmoja, mwambie Bwana ninakuita, mwambie niko mbele zako Bwana, unitazame leo, unitazame leo, unitazame leo, unitazame leo, unitazame leo Bwana, unitazame leo Bwana. Mwambie Bwana ninakuita kwa ajili ya nchi yangu, nchi ya Tanzania, ninakuita Bwana kwa ajili ya taifa langu, taifa la Tanzania, ninakuita Bwana kwa ajili ya nchi yangu, nchi ya Tanganyika Bwana. Mwambie ninakuita Bwana, mwambie ninakuita Bwana, ninakuita mfalme wa amani, Mungu mwenye amani, uliyeshikilia amani katika mikono yako, katika viganja vyako, katika kichwa chako, katika fahamu zako, ugawaye amani, uletee amani. Mwambie Bwana ninakuita, mwambie Ebeneza ninakuita, mwambie Adonai ninakuita kwa ajili ya nchi yangu inaitwa Tanzania, kwa ajili ya nchi yangu inaitwa Tanzania, kwa ajili ya taifa langu inaitwa Tanzania, kwa ajili ya nchi yangu inaitwa Tanganyika. Mwambie Bwana ninakuita Bwana, uko wapi Ebeneza? Uko wapi Adonai? Uko wapi Elishadai? Uko wapi Eligebo? Uko wapi Niko? Uko wapi Omega? Uko wapi Ovanisi? Uko wapi Bwana? Mwambie ninakuita Bwana, mwambie ninakuita Bwana, mwambie ninakuita Bwana, tarehe 2 hii Bwana ya mwezi huu, mwambie ninakuita Bwana kwa ajili ya Watanzania, ninakuita Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, ninakuita Bwana kwa ajili ya nchi yangu, ukaletea amani Bwana. Mwambie Bwana ninakuomba amani, ninakuomba amani, ninakuomba amani, ninakuomba amani, ninakuomba amani katika taifa langu, katika taifa langu, katika taifa langu, taifa la Tanzania, katika nchi yangu, nchi ya Tanzania. Mwambie nakuomba amani, mwambie ninaomba amani, usitupite Bwana, usituache Bwana, usisimame mbali nasi Bwana, tunakuita Bwana Yesu. Mwambie Bwana ninakuita Bwana, ulisema katika neno lako Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, utasikia sauti yao. Ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ukaiponye nchi, ukaliponye taifa Bwana, ukasimame Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana. Ninakuita Ebeneza, ninakuita Adonai, ninakuita Elishadai, ninakuita mwenye neema, nakuita mwenye kibali, nakuita mwenye baraka, nakuita mwenye nguvu, ninakuita Bwana. Uko wapi Ebeneza? Uko wapi Adonai? Unaitawala mbinguni, unaitawala duniani. Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana. Tunaomba neno linaitwa amani, tunaomba neno linaitwa amani, tunaomba neno linaitwa umoja, linaitwa mshikamano, linaitwa furaha. Oh Bwana, achilia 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 Bwana. Mwambie Bwana, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, Letu, lete amani katika taifa letu, lete amani katika taifa letu. Mwambie Bwana, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani katika taifa letu. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunakuomba Ebeneza, tunakuita mfalme wa amani, achilia amani, shusha amani Bwana, mimina amani, ile mvua ya amani iliyoshuka kule Gosheni, hiyo mvua Bwana ikanyeshe tena. Mungu aliachilia mvua ya amani katika taifa la Gosheni, wakapata amani, wakawa huru, wakapata amani, wakawa huru. Na mimi nakuomba Bwana, achilia mvua ya amani kwenye mioyo ya wababa wanaoishi Tanzania, achilia amani kwenye mioyo ya vijana wanaoishi Tanzania, achilia amani kwenye mioyo ya wamama wanaoishi Tanzania, achilia amani kwa wamama wanaoishi, kwa wadada, kwa mabinti, achilia amani Bwana, rejesha amani, rejesha amani, rejesha umoja, rejesha upendo, rejesha Bwana, rejesha mfalme, rejesha Ebeneza, rejesha Adonai, rejesha El Shaddai, rejesha Bwana Yesu, rejesha mfalme wa amani, rejesha leo, rejesha leo, rejesha Bwana, rejesha mfalme wa amani. Mwezi wa 12 tukaone amani ikitawala mahali popote, kila mahali, sehemu yoyote, mahali popote, amani ikionekana, amani ikitawala, amani ikionekana. Tamka kila mmoja, tamka kila mmoja, tamka kila mmoja, tamka kila mmoja, tamka amani, tamka amani, tamka amani. Kwa jina lake Yesu atatenda, kwa jina lake Mungu atafanya, kwa jina lake Bwana atatenda. Anza kutuma amani, anza kutuma amani kwenye mioyo ya Watanzania, anza kutuma amani kwenye mioyo ya Watanzania, anza kutuma amani kwenye mioyo ya Watanzania. Tuma amani kila mahali, tuma amani kila mahali, pande zote, mikoa yote, wilaya zote, mitaa yote, vijiji vyote, tuma amani kila mahali. Anza kutuma amani, anza kutuma amani, anza kutuma amani kwenye mioyo ya vijana, tuma amani kwenye mioyo ya vijana, tuma amani kwenye mioyo ya wababa, tuma amani kwenye mioyo ya mabinti, tuma amani kwenye mioyo ya wababa, tuma amani kila mahali, tuma amani kila mahali kwenye taifa la Tanzania, mikoa yote, mkoa wa Mwanza, huko Dodoma, huko Arusha, huko Mbeya, kila mahali tunatuma amani, tunatuma amani kwenye mkoa wa Mara, tunatuma amani kila mahali, pande zote, kila mahali, pande zote, kila mahali, pande zote, kila mahali, pande zote. Tuma amani, tuma amani kila mahali kwenye mipaka ya Tanzania, kwenye nchi ya Tanzania, tuma amani kila mahali, mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote, mitaa yote, tuma amani kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana, kwa mabinti, tuma amani kila mahali, tuma amani kila mahali, amani katawale. Wale malaika wa amani ninawaita sasa, wakashuke kutoka mbinguni, wakashuke kutoka mbinguni, wapite kila mahali, wapite kila mahali, kwenye mikoa, kwenye wilaya zote, kila mahali, pande zote, tuma amani kila mahali, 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 tuma amani kila mahali. Amani iende kila mahali. Naituma amani, naituma amani, naituma amani, natuma amani kila mahali, kila mahali, kila mahali. Amani katawale. Amani katawale, amani katawale, amani katawale, amani katawale, amani katawale, amani katawale. Kila mahali pande zote, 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 kila mahali pande zote. Uko wapi Ebeneza? Ninakuita leo, ninasema nawe Bwana, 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 ninasema nawe Bwana. Tunakuita Bwana, tunakuita Mfalme, tunakuita Ebeneza, tunakuita El Shaddai, tunakuita Adonai, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana. Achilia amani yako, achilia amani yako, ashusha amani yako, achilia amani yako, itume amani yako, ilete amani yako, tupe amani yako. Achilia Bwana, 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 achilia mfalme, achilia Ebeneza, achilia Adonai, achilia El Shaddai, achilia mwenye neema, achilia mwenye kibali, achilia mwenye nguvu, achilia mwenye baraka, achilia mwenye utukufu, achilia amani yako, achilia amani yako Baba, tukakuone Ebeneza, tukakuone El Shaddai, tukakuone Adonai, tukakuone Ebeneza, tukakuone. Oh Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita mfalme wa amani, Mwita Bwana, mwambie Bwana, achilia amani ndani yangu, achilia amani ndani yangu. Omba Mungu achilie amani ndani yako, omba Mungu ashushe ndani amani ndani yako, omba Mungu achilie amani ndani yako. Mwambie Bwana, nipe amani yako, nipe amani yako, nipe.